Habarini za muda, karibuni katika channel yangu. Mimi naitwa Lucy. Nashukuru sana kwa subscribers wangu wapya mlio subscribe kwenye channel yangu kipindi hichi cha muda huu toka nilipopost video yangu nyingine ya mwisho. Mmeongezeka, nashukuru. Kwa wale subscribers wangu wa siku zote, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi and nawapenda na nawashukuru wote mlio subscribe, wote wa zamani wapya, nashukuru. Katika video yangu hii ya leo tutaongelea biashara za kufanya mwaka huu ambazo ni zina faida. Ni biashara ndogo lakini ina faida. Sasa tunaposema biashara ndogo, waga tu mara nyingi waga tunasema tu biashara ni ndogo, lakini kiuhalisia hakuna biashara ndogo. Biashara ni safari ndefu na biashara ni hakuna biashara ndogo. Yaani process yake mpaka unakuja unahakikisha biashara imesimama, hakunaga biashara ndogo. Kwa hiyo endelea kuangalia video yangu ili kujua ni biashara gani hizi ambazo ninaziongelea leo. Biashara ya kwanza niliyoifanyia research ni biashara ya chips. Chips ni biashara moja nzuri sana, unaweza ukaanza kidogo, lakini kadri jinsi unavyoendelea kukua biashara yako ikawa kubwa. Hii pia inategemea na location, sehemu uliopo. Sehemu inatakiwa ina mzunguko mzuri. Kwa hiyo ukipata sehemu yenye mzunguko mzuri, alafu ukahakikisha viazi vyako unavikata vizuri, una nyama, mishikaki, una kuku, una mayai, ili watu wakija wanapata aina za chips wanayotaka mbalimbali. Kadri unavyozidi kuendelea kuwa katika hiyo biashara, unaweza ukaongeza vitu vingine, unaweza ukaongeza ndizi za kukaanga, unaweza pia ukaongeza bites za kula asubuhi, lakini cha kwanza kabisa cha kwanza unatakiwa uanze na chipsi na mishikaki na mayai. Yaani ukishapata hivyo vitu vitatu, hiyo hela itaendelea kukua, kukua na kukua, jinsi inavyoendelea enda kukua, tutazidi na unaweza ukaongeza mtaji wako ukaupeleka kwenye kuku, kwa sababu kuchukua kuku kwa siku inategemea na idadi ya wateja ambao wanakuja katika biashara yako hiyo. Kwa hiyo, hiyo ndio biashara ya kwanza ya kufanya, biashara ya chips. Kwa ukipata eneo zuri, likiwa na mzunguko mkubwa, ukaanza tu, ukanunua banda lako, ukatengeneza, ukaweka, ukanunua na hivyo viazi. Inapendeza zaidi siku hizi naona, badala ya kutumia mkaa wengi wananunua mitungi ya gesi, kwa hiyo inakuwa easier kwa sababu gesi ni gesi. Gesi ikiwaka imewaka. Kwa hiyo kuna muda utakuwa hautumii gesi kwa sababu unakuwa unakaanga chips zile kwa wingi zinakaa kabatini. Kwa muda unakuwa hautumii gesi. Na naona wengine pia siku hizi wanatumia mashine za kukaangia chips zile za umeme, za automatic. Kwa hiyo naona ukianza taratibu unaweza ukaanza na mkaa, alafu jinsi unavyoendelea kukua, kwa sababu faida yake kwa siku sio faida ndogo. Ukipata biashara na kuingizia faida kila siku 10,000 kwa siku, hiyo biashara ni nzuri sana. Kwa hiyo, hiyo ndo biashara ya kwanza ambayo ya kufanya mwaka huu kama una mtaji wako. Biashara ya pili ni biashara ya maziwa mtindi. Hii biashara, ukitaka kujua hapa Bongo kama biashara ni nzuri, angalia tu mzunguko. Out of nowhere, biashara inakuja, inatokea tu from nowhere. Kila sehemu hiyo biashara inakuwepo. Ukiona tu sehemu, kila biashara hiyo ipo, ujue hiyo biashara ina faida nzuri. Kwa hiyo biashara ya kuuza mtindi ni biashara moja ambayo inakuingizia faida nzuri. Kwa hiyo tengeneza banda lako, Tafuta sehemu ambayo ina mzunguko mzuri, ukauza maziwa yako, sio lazima mtindi, ukachanganya na fresh. Kadri siku zinavyozidi kwenda unaweza ukachanganya na aina ya vinywaji vingine. Kwa hiyo unaweza ukaweka juice hizi za fresh, unaweza ukaweka maji, ikawa ni banda ambalo linauza vinywaji. Kwa hiyo vinywaji vile vya organic na ambavyo ni vimetengenezwa, vimekuwa manufactured kwenye manufacturing industries hizo. Biashara ya tatu ya kufanya kwa mwaka huu ni biashara ya duka la mangi. Ujue siku hizi naona watu wengi hawataki ile hassle ya kulipa zile kodi za kwenye maframe. Kwa hiyo, kwa sababu hii ni biashara ndogo, unatengeneza banda. Ukishatengeneza banda, unaliweka sehemu ambayo ina mzunguko mzuri. Ile banda ukiweka ile sehemu, mara nyingi ninavyojua mimi, ile sehemu inakulipisha kila siku kodi ya kila siku, ambayo mara nyingi wengi huwaga kama sio 1500, 2000, 1000. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza banda lako, ukaanza kwa kuuza vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda, unaendelea kuweka vitu vingi. Kwa hiyo mpaka at the end of the day, mwisho wa siku sasa duka lako linaenda linakuwa kama duka la mangi. Kwa hiyo ukifanya hivi, maduka ya mangi huwaga yana faida kubwa sana, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatumika katika maisha kila siku ya mwanadamu. Kwa hiyo sijui viberiti, maji ya kunywa, sijui nini, chumvi. Maduka ya mangi yana vitu vingi, unakuta duka limejaa kweli, limependeza. Kwa hiyo unaweza kukuta kaduka kadogo kamejaa, kana kila kitu, kana vitu vyote vyote. Kwa hiyo hii ni biashara moja nzuri sana ambayo inaweza kukupatia faida kwa haraka na rahisi kupata. Ni biashara moja nzuri sana. Kwa kwanza pia unaweza pia ukaanza kwa kuuza vinywaji tu. Biashara ya mwisho ambayo nitakayoiongelea ni biashara ya kuuza juice. Kwa hiyo wewe utakachofanya ni kwenda kununua matunda kwenye soko, unachanganya matunda. Msimu huu kuna matunda ya aina mbalimbali. Asanteni kwa kuangalia video yangu, naombeni mkiangalia, like, subscribe kwa subscribers wapya, and commentini hapo chini kitu gani mnataka mjifunze kutoka kwangu, video gani mnataka ni rekodi, niwaelezee. Asanteni, tutaonana siku nyingine.